Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu nzuri kabisa ya tiba asili, na kama utakuwa ni mgeni, yani ni mara ya kwanza unanisikiliza leo, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa sababu nitakapokuwa nimeposti video nyingine utapata kuiona. Lakini kama ni mwenyeji, karibu sana katika chaneli yetu tena kwa mara nyingine, na leo nimekuandalia mafunzo mazuri mazuri mno. Pia kama utapendezwa na haya masomo yangu, hakikisha unabonyeza sehemu ya dole gumba, yani una like sehemu hiyo, na mwisho usiache kucomment, yani sehemu iliyoandikwa comment, hakikisha unaandika chochote, maoni, ushauri na kadhalika. Na somo langu la leo ni nzuri sana na la faida kubwa endapo utanisikiliza kwa makini na ukaenda kufanyia kazi kama nitakavyokuwa nimeelekeza, na naamini utafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kama wengine ambavyo wanavyonipa ushuhuda kwamba mambo yao yanaenda vizuri na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Leo nitafundisha kuhusiana na udi. Udi zipo za aina nyingi, lakini huu udi wa leo ambao nitafundisha ni udi wa saiflora. Udi wa saiflora unaonekana kama hivi katika box, yani hili ni box lake, umeandikwa saiflora, lakini pia una picha ya mwanamke kwa mbele na kwa nyuma una picha ya ua na umeandikwa saiflora. Nafanya hivi kwa sababu ili utakapoenda kununua saiflora katika maduka ya asili, basi uweze kupata kile ambacho nimekifundisha. Lakini kwa ndani udi huu utaonekana kama hivi, una rangi ya kidongo, alafu pia una tabia ya kupukutika. Unaona kama hapo unapukutika, yani ukifanya hivi unachafua sana, tofauti na udi nyingine. Sasa udi huu ni mzuri mno tena sana katika mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi sana. Sasa utakapoupata udi huu, utaenda katika duka la asili lolote ambalo unahisi lipo karibu yako, kisha utanunua udi wa saiflora, akisha uwe kama ambavyo nimeelekeza kwangu kwamba box lake liwe kama hivi na kwa ndani uwe kama hivi. Kisha ukishaupata sasa, unachotakiwa kukifanya, udi huu ni kwa ajili ya kutia manuizi mambo yako. Kutia manuizi mambo yako yaende vizuri guys, katika masuala yote, kwenye mapenzi, kwenye kesi, kwenye mambo yako yote ambayo unahisi mambo yako hayako vizuri na unahitaji yafunguke, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi zako, kwenye mvuto wako mwenyewe binafsi, na unahitaji mambo yako yakae vizuri. Kwa hiyo utakachokifanya, utafanya kupitia udi wa saiflora na mambo yako yataenda kuwa mazuri. Naomba unisikilize kwa makini sana, kisha utakuja kufanya kama nitakavyoelekeza, na naamini utaleta majibu mazuri sana hapa. Kitu cha kwanza, kwa wale wanaume, natakiwa nitoe masharti kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Kwa upande wa wanaume, kama unahitaji kutumia udi huu wa saiflora, hakikisha unakuwa na mambo yafuatayo. Kwanza ni msafi na haujaingiliana na mwanamke siku 3 nyuma. Yaani haukukutana kimwili na mwanamke siku 3 nyuma. Lakini kwa upande wa mwanamke, hakikisha unapotumia udi huu haupo katika hedhi katika siku zako za mwezi. Yaani ni msafi kabisa vizuri. Lakini unatakiwa utie nia, yaani kukusudia kwamba nitafanya jambo hili kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani na fulani katika mahusiano yangu, ama kitu fulani na fulani katika mambo yangu kadha wa kadha. Baada ya kufanya hivyo guys, unachotakiwa kukifanya ni kuoga na maji yako vizuri kabisa kuanzia kichwani hadi miguuni. Yaani hakikisha nywele zimepita maji kwa mwanamke na kwa mwanaume. Alafu utatia nia katika nafsi yako kwamba nitakwenda kunuia udi wa saiflora katika kufanikisha mambo yangu kadha wa kadha. Sasa baada ya kufanya hivyo, unatakiwa kunuia udi wa saiflora siku ya Alhamis ama Jumatatu. Sasa utakuja, utaoga vizuri. Baada ya kukoga, utachukua udi wako wa saiflora kisha utaunuia. Unatakiwa unuie udi hata mpaka dakika 10. Unaanza kunuia, Nanuia udi huu, nahitaji mambo yangu yaende vizuri katika mahusiano. Mimi na bwana fulani, unamtaja mpenzi wako jina, au unahitaji kunuia udi huu, mambo yangu yaende vizuri katika mwili wangu, nuksi ziniondoke, hivi na vile. Nahitaji kunuia udi huu katika mambo yangu ya kazi, bosi anielewe, anipende, anisikilize. Nahitaji kunuia udi huu, yani utanuia kadri ya vile ambavyo unahitaji kunuia. Hakikisha umekuwa sehemu tulivu, hakikisha unanuia vizuri kwa imani na nia. Kama unahitaji kutaja majina yako na ya mpenzi wako, basi unayataja pale. Unasema kila nitakapochoma udi huu, moshi utakavyotanda, basi yale ya kwangu ambayo nimenuia yapate kuwa. Yaani utanuia hivyo huku ukiwa una nia kabisa ya dhati katika moyo wako. Na baada ya kufanya hivyo guys, ukishanuia udi wako vizuri kimya, utachukua kiberiti chako, utauwasha udi wako. Ukishawasha utazima, then utauweka sehemu ambayo ni tulivu katika chumba chako, popote pale ambapo unahisi ni tulivu. Sasa hakikisha udi huu haufiki mwisho, yani hautouchoma mpaka utakapoisha kabisa. Ukishafika sehemu ya katikati, yani nusu ya udi huu, ukishafika kabla haujaisha vizuri kabisa guys, utauchukua na kisha utaenda kutupa nje. Sasa utafanya zoezi hili kwa mfululizo wa siku 3. Kama utafanya asubuhi ni asubuhi tu kwa muda wa siku 3. Kama ni jioni ni jioni tu kwa muda wa siku 3. Utachoma udi huu na utanuia maneno yale yale ambayo unakusudia katika udi huu, yale yale. Una maajabu makubwa sana na utaona matokeo mapema sana kwa lile jambo ambalo umelikusudia. Katafute udi wako wa saiflora, fanya kama nilivyoelekeza. Hakikisha kila unaponuia udi unakuwa ni msafi katika mwili wako, hauna uchafu wowote. Kwa wanaume hauna janaba, kwa wanawake pia hauna janaba, lakini pia haupo katika siku zako, yaani ni msafi vizuri kabisa. Itapendeza sana ukiwa unafanya udi huu, yani ukawa hauna mambo ambayo ni mabaya mabaya, mambo machafu ambayo hayapendezi. Kwa hiyo utafanya kwa nia na utafanya mfululizo, na jambo lako lolote lile ambalo umelikusudia liwe, utaanza kuliona baada ya kumaliza mfululizo wa kuchoma udi, na pia ikiwa ulifuata masharti kama nilivyoelekeza. Guys, kama umesikia video yangu, usipuuze hichi ninachokwambia, na nataka ukafanye, uje utoe ushuhuda kwa kukomenti hapo kile ambacho ulinuia na ulifanikiwa kwa kiasi gani. Nawapenda sana guys, usiache kulike video yangu, ka comment, na karibu pia katika mafunzo yangu mengine yajayo. Bye.